Ijumaa ulivyoanza moto kidogo tukazima. Siku ya pili moto ulianza tena chumba cha mtoto wa kike.
Kuanzia Ijumaa hadi siku ya leo, hali ya humu ndani sio shwari, na unavyoona akina mama wamekaa hapa, yaani sawa sana kama kuna msiba, kwa sababu ndani kinachohudhurika kabisa ni nguo za watoto na makochi na chochote unachokitumilia mwilini kama vile nguo, viatu na nini. Ilipofika majira ya saa 3 tulijiuliza hii imetokea hivi kwa sababu gani? Lakini hiyo pepo lilishusha karatasi ambaye ni plain, haina maandishi. Lakini kwa kutaka kuelewa tatizo hili limetokea tokaje, tuliandika barua ya kumuuliza unataka kitu gani, unataka vita hii iishe. Tuliweka hapo, tukagandamiza na kiatu cha mtoto. Dakika 5 mbali nilivyoenda chumbani kwangu kurudi hapo, tumekuta ile barua hiyo pepo amechukua na kurudisha majibu, asema nataka 150,000. Lakini kwanza sasa hivi kwa sababu nimeshasema 150,000 naitaka muweke mlangoni, nyie wenyewe muingie vyumbani kwenu. Dakika 3 mkija hapa mtakuta mimi barua yenu hiyo hiyo barua na hiyo pesa nimeshochukua, na hiyo vita nitakuwa nimeimaliza. Asubuhi siku ya Jumamosi tumeamka, hiyo kwa sababu aliweka target ya saa 3 asubuhi aikute hiyo pesa. Matokeo yake kwa bahati mbaya, kutokana na matatizo yaliyotokea, mwenye nyumba akasema mimi kama angekuwa mtu mwenyewe anayedai hiyo shilingi 150,000, kama tutamuona hapa mimi nitampa hiyo pesa. Kama siwezi kumuona huyu mtu anayedai hiyo pesa, mimi siwezi kuitoa. Hapa ndo tulivyomzidisha ghadhabu hiyo pepo na kuweza kuchoma nguo kwenye vyumba vingine.
Manake ustazi kaja hapa kaomba dua, kaenda saizi polisi. Kwa hiyo hapa sijajua tunafanya nini, maanake akili hata haijakaa sawa.
Matokeo yake zile hali bado zinaendelea. Unaelewa? Jana jioni nimekuja hapa kuwasalimia kwa sababu na mimi vyombo vangu humu ndani nimechoondosha kwa wasiwasi. Kwa sababu alichosema mimi sitawazuru wapangaji, ninayemzuru mwenye nyumba na watoto kwa sababu walinipiga. Na mimi ninachodai hiyo pesa kwa sababu fidia ya kunipiga, nimeenda hospitali kujiuguza mwenyewe, nataka pesa zangu ambazo nilijitibia hospitali. Sasa hiyo pesa haijatoka, lakini bado adhabu zinaendelea na baadhi na nguo zimeungua nyingi sana. Hizo nazoziona hapa ndio zilizobakia kwenye vyumba. Kati ya mwenye nyumba na watoto wake, nguo vilivyobakia ndio hivi.
Ifika saa 7 nimepigiwa simu na majirani kuwa kuna sehemu moto unawaka kwenye nyumba, tunataka tuende polisi tukapige ripoti. Kasema mtafute mjumbe yoyote wa kwangu tuende naye, baadaye tawasiliana. Niliporudi bahati nzuri nilipita kufika hapa saa 2:30 nikakuta tayari moto tena unaendelea kuwaka.
Kama asubuhi kile chumba huyu mtoto amehamisha godoro hapa akaenda kuhamishia kule kwenye chumba hichi cha mpangaji ambacho amehama. Moto ulivyoanza pale, huyo mtoto hakika alienda kuangalia ule moto pale. Alipoenda kuangalia, pepo likafunga mlango kwa kule ndani. Mtoto ana uhakika anajaribu kufungua mlango afunguki, mpaka watu wamekuja kuvunja mlango kwa kutumia miguu. Ndio mtoto ampata kuondoka kule ndani, wakati huo pumzi zimeshombana karibu apoteze fahamu. Matokeo yake alikuja kumalizia ghadhabu, kuja kuchoma ile kochi hapo. Ndio amekuja kumalizia ghadhabu zake kuanzia muda huu hapa ameenda kumalizia viatu ambavyo vilibakia kwenye stretcher hivi. Ndio akaenda kumalizia kuchoma viatu vya mwenye nyumba. Hapo biashara yake ndio ilivyomalizika kwa muda huo. Mpaka sasa hivi hapa hatujaona chochote, tunaona kama usalama unaendelea. Sasa nimempigia simu mjumbe kwa kumuuliza maswali. Toka Jumapili umeondoka, umeenda nyumbani kwako. Lakini hapa nyumbani ile vita bado inaendelea kwa sababu mwenye nyumba bado vitu vyake vinaungua. Vita hajanyamaza. Na vitu vyake mpaka sasa hata suruali huenda nazo mbili tu za kubadilisha. Na sasa hivi amevurugwa. Yule mjumbe akasema unaniambia wewe kama nani kwamba mimi ninakwambia hivi kama ni mpangaji wa nyumba hii na nakwambia hivi kama ni raia wa Tanzania katika mtaa huu. Ndio maana nakwambia nakukumbusha ungekusanya wazee wenzio mkaangalia cha kufanya huko mtaani, kwa sababu huyu ni kama kwa namna unavyosema pepo anajibadilisha, ni binadamu ambaye anajibadilisha Kwa mazingira mengine mnaweza kuwa na ufumbuzi wa kuelewa swala hili linatoka wapi na namna kwamba na samani mnaweza kuelewa.